Kila siku mambo mengi yanaendelea kujiri katika viunga mbalimbali vya kimichezo, na katika dunia hivi sasa watu wengi wanafuatilia michezo kwa undani zaidi na kuhitaji kujua na kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea kujiri katika viunga hivyo vya kimichezo, tukianzia kwa viongozi, wana michezo wenyewe pamoja na wadau mbalimbali wa michezo. Usijiulize sana ni wapi ambapo unaweza ukapata updates zote zinazohusu mambo mbalimbali ya kimichezo. Ni Rich Sports pekee ambayo itakuletea updates zote za kimichezo, kukujuza yale mengi yanayoendelea kujiri katika viunga mbalimbali vya kimichezo, iwe kwa wanamichezo, viongozi wa michezo, hali kadhalika hata kwa wadau mbalimbali wa kimichezo. Cha muhimu na cha msingi ambacho napenda nikusihi ni kwamba kama ndiyo kwanza unajiunga nasi, basi bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zozote mpya zinazowekwa katika Rich Sports, basi wewe utakuwa ni wa kwanza kupita na taarifa hizo. Lakini pia vile vile kama tayari umekwisha jiunga nasi, nikupe big up ambaye tayari umekwisha fanya hivyo, kwa sababu umekuwa haupitwi na zile zote tamtam zinazoendelea kujiri katika viunga mbalimbali vya kimichezo. Cha msingi na cha muhimu zaidi ambacho naendelea kukusihi ni kwamba usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment, ambapo ukifanya hivyo utakuwa ni mojawapo kati ya wanafamilia wakubwa kabisa wa Rich Sports. Ama kwa hakika Rich Sports tunatoa taarifa zote zenye ukweli ndani yake na wala hatunaga mbambamba. Sasa kubwa zaidi, kama inavyofahamika, katika siku ya leo timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, itakwenda kupepetana vikali dhidi ya timu ya taifa ya Uganda. Mchezo huu ukiwa ni mchezo wa kuwania kufuzu tiketi ya kwenda katika michuano ya CHAN, yani michuano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani, ambapo mchezo huo utakwenda kurindima katika dimba la Benjamin William Mkapa mnamo majira ya saa 10 kamili za jioni, ambapo mpaka hivi sasa tayari vikosi vyote vimekwisha tangazwa, ambapo katika mojawapo ya wachezaji hao wakiwemo wachezaji kadhaa waliotoka katika klabu ya Simba Sports, ambao wachezaji wao kwa asilimia kubwa ndio wanakwenda kukiunda kikosi hicho. Hali kadhalika wachezaji wengine kutokea katika vilabu vingine nao pia wamejumuika katika kuiunda timu hiyo ya taifa itakayokwenda kupepetana dhidi ya timu ya taifa ya Uganda. Sasa kingine ambacho nahitaji ni kujuze ni kukufahamisha ni kwamba katika siku ya jana ambapo kulikuwa kuna mchezo wa fainali, Simba Queens walifanikiwa kutwaa taji hilo la ukanda wa CECAFA, wao wakiwa ndio mabingwa kwa upande wa soka la wanawake, ambapo jana walifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, ambapo ushindi huo uliwapelekea wao kuchukua kombe. Jana walicheza dhidi ya She Corporates, ambao hawa walifanikiwa kuibuka mshindi wa pili katika fainali hiyo ya jana. Na katika mchezo huo pia mchezaji bora wa mchezo huo ama wa mashindano hayo alikuwa ni Corazon Vivian Aquino, ambaye huyu pia alitokea katika upande wa Simba Queens. Hivyo basi hali kadhalika hata kwa upande wa wanaume ambao wao hivi sasa wako huko nchini Sudan wakielekea katika kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Asante Kotoko katika siku ya leo ya Jumapili, ikiwa ni Agosti 28, 2022, na wao walifanikiwa kushare furaha hiyo mara baada ya kusikia kwamba Simba Queens wamefanikiwa kutoa taji hilo, na hivi sasa wakielekea moja kwa moja katika kuchuana vikali kumsaka nani ambaye atakayekuwa ni klabu bingwa barani Afrika kwa upande wa wanawake. Ikumbukwe kwamba kwa upande wa wanawake utaratibu wao ni tofauti na kwa upande wa wanaume. Kwa upande wa wanawake wao ni mabingwa wa kanda maalum ambao ndio wanakutana ili kumtafuta nani ambaye atakayekwenda kuibuka na ushindi wa klabu bora barani Afrika kwa ngazi ya vilabu. Hivyo basi Simba Queens wao tayari wamekwisha kata tiketi ya moja kwa moja ya kwenda kushiriki michuano hiyo ama kwenda kushiriki katika kinyang'anyiro hicho cha kuweza kutoa kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa upande wa vilabu vya wanawake, huku Simba wenyewe kwa upande wa Simba wanaume wakiwa wako nchini Sudan kama nilivyotanabaisha hapo mwanzo kwamba wanakwenda kuvaana dhidi ya Asante Kotoko ikiwa ni mchezo wa kirafiki, huku baadhi ya wachezaji wao wakiwa wamewaacha nchini Tanzania ambao wao wamekwenda kujiunga na timu ya taifa Tanzania ili kwenda kucheza mchezo dhidi ya Uganda ili kuwania kufuzu michuano ya CHAN, ambapo mojawapo kati ya wachezaji hao akiwemo golikipa Aishi Salum Manula ambaye ndiye kipa tegemezi kwa upande wa Simba Sports Club, hali kadhalika hata kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania.
Sasa mara baada ya timu ya Simba Queens kuweza kuibuka na ushindi huo, kumezuka kwa sintofahamu nyingi mara baada ya timu hiyo kuweza kuibuka na ushindi ama ubingwa huo wa ukanda maalum wa CECAFA, ambapo ukiwa ukanda huu ni ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Hivyo sasa basi, kubwa zaidi ambalo limekwenda kuzua gumzo na taharuki kwa wana mbalimbali wa michezo hususan wadau wa soka ni kwamba mara baada ya ushindi huo, mmojawapo kati ya mdau wa soka ambaye huyu ni mchambuzi pia masuala mazima ya soka anayefanya kazi katika kituo cha EFM pamoja na ETV, anajulikana kwa jina la Mzee wa Kaliua alimaarufu kwa jina hilo, lakini jina lake akifahamika kama Oscaroscar, ambaye huyu kama ilivyo ada huwa aachi kutia neno pale ambapo anaona kwamba anahitaji kutia neno. Sasa mara baada ya kutoa ubingwa huo akasema kwamba mateso tunayopitia Watanzania kwa kuiona Yanga kwa muda mrefu hayaelezeki na hayavumiliki, akiwa ameandika hivyo katika ukurasa. Lakini mbali na hivyo, katika posti yake nyingine aliandika kwamba Simba Queens itakuwa ya kwanza kufika robo fainali ya klabu bingwa Afrika kabla ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Huyo akiwa ni Mzee wa Kaliua Oscaroscar akiwa ameachia posti hizo ambazo zimezua taharuki na sintofahamu kwa wanamichezo wengi, ambapo imeonekana moja kwa moja amekwenda kuibeza ama kuidhihaki klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo kwa upande wa Haji Sunday Manara yeye bado anaendelea kumsikilizia, bado anaendelea kumsomea rada, angalie ni kipi ambacho anaweza karejesha kama majibu kwa upande wa mchambuzi huyo wa masuala mazima ya soka. Mzee wa Kaliua anajulikana kwa jina hilo, lakini jina lake ni Oscaroscar. Kama kawaida yake huwa haachi kusema kile ambacho anahisi kwamba yeye anahitaji kusema na kile ambacho kwake yeye anahitaji kukiweka sawa, basi huwa anazungumza kwa namna hiyo. Hivyo basi tayari posti yake hiyo imeshazua taharuki na imeshazua gumzo kwa watu wengi, hususan kwa wana wa michezo katika upande mzima wa soka, ikiwa hivi sasa tayari Simba Queens wamekwishatakata tiketi ya kwenda kushiriki katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwenda kuliwania taji hilo mara baada ya kuibuka na ushindi huo wa goli 1-0, ambapo goli hilo ndio lilitosha tu kuwaweza kuwaweka kileleni ili kwenda kutoa taji hilo la ukanda maalum wa Afrika Mashariki na Kati, yani CECAFA. Sasa kwa upande wa Hajimanara, yeye bado tunaendelea kumsikilizia ni kipi ambacho ataamua, kipi ambacho atasema mara baada ya mzee wa Kaliua kulizusha jambo kama hilo ambalo tayari amekusha posti katika mtandao wake wa Instagram. Huku Simba leo kama nilivyotanabaisha hapo mwanzo watakuwa na mtanange mkali wa kirafiki dhidi ya Asante Kotoko. Yote kwa yote, mtazamaji, endelea kuwa nasi Rich Sports, tuendelee kukufahamisha yale mengi ya kimichezo yanaendelea kuangaza katika viunga mbalimbali. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, basi cha muhimu ni kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zote mpya zinazowekwa katika Rich Sports. Basi wewe utakuwa ni wa kwanza kabisa kufikiwa na taarifa hizo. Lakini pia nikusihi usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment, ambapo ukifanya hivyo utakuwa ni mmojawapo kati ya wanafamilia wakubwa kabisa wa michezo. Ama kwa hakika Rich Sports tunakuweka karibu na michezo. Mimi ni Abdulrazak Omari,